Niambia maybe kwa hii muda umebet ni ubaya gani umeona kwa betting? Ubaya peke yake, sitaki sasa uzuri. Ubaya.
Ubaya kwa bet, yani sioni ubaya, ni ile tu we mwenyewe tu nafsi yako ndo ikuletee ile ubaya, lakini haina ubaya wowote ndugu yangu. Juu ni wewe mwenyewe akili yako ndo inafanya pale ka sasa we mwenyewe ile tu roho yako iwe guilty na ile guts kuwa ai, kwa nini game nimeikosa? Sasa itaanza kukuletea ile ama maybe ilikuwa pesa ya beshte yako ama pesa ya chama, umejaribu nayo utapata pesa nzuri ikaruka, so utabaki na ile
Yeah. Yeah. Umekuwa kwa madeni.
utakosa ile uchungu imeenda na umekopa, kuna ile yani una feel uncomfort. Sasa nasema hiyo ni ubaya, lakini
Na uzuri wake kidogo.
uzuri wake ni ikiingia, congratulations.
Yeah. Hiyo message inakufurahisha sana.
Na mabeshte yangu wa karibu sana.
Ukiamka upatane naye.
Haya, congratulations, na najua alhamdulillah.
Alhamdulillah. Welcome again to another episode of My Bet Experience. Oh, leo ni siku ingine poa, tumefanikiwa kuwa na another guest kwa show. Na kama kawaida mnajua si tunashare tu ile experience yote tumepitia kwa betting. So leo bila kupoteza time, nataka tu niwe introduce our guest siku ya leo, atuambie majina yake, maybe ametoka mtaa gani, ndio pia tuweze kushare story yake. Na I hope mtaenjoy. Na kama pia huja subscribe kwa hii channel, please consider subscribing. Okay, bila kupoteza time, wacha tu introduce our guest na tusikie ako na yeye pia anataka kushare na sisi siku ya leo. Okay. Hey, mambo vipi?
Poa poa.
For the sake ya mafans wangu, maybe unaweza tuambia tu kwanza majina na maybe unaitwa nani na unaitwa Joseph, unatokea mtaa gani?
Naitwa Joseph. Yeah. Likoni.
Likoni.
Yep.
Okay, ni sawa. So ushawahi bet?
Yep, Shabet.
Usha bet?
Mara kadhaa.
Na umekuwa ukibet kwa muda gani hivi?
A short period, sijabet vile ti juu ilikuwa ni every weekend na betting weekend weekend. Si ati daily, waga na bet weekend weekend.
Una bet mostly weekends.
Yep.
Na imeisha kama miaka ngapi hivi kutoka uanze kubet?
Kama one year hivi na 2 weeks.
Oh, one year hivi. Ni nini hasa ilifanya ukaingia kwa bet? Ulijuaje hii kitu iko inaitwa betting na ni nini ilifanya ukaanza kubet?
Kuna mabeshte wangu walikuwa wananiinspire kuwa to bet you wanna gain. Pata mtu anaweka kitu kidogo anapata faida. So nikakuwa na ile morali kuwa acha hata mimi nijaribu.
Yeah.
Yep.
So na umesema mabeshte zako ndio walifanya ukaanza kubet. So walikuwa wanashinda ama nini sana ilikufurahisha kwa hao mabeshte zako?
Ile kushinda, alafu bado pia mimi ni supporter wa ball nini, naona ball sana ndio huwa na bet na mimi ni supporter wa ball, so ikabidi nikaanza kubet. Lakini for the time na bet nini, ikaja nikaona acha kidogo ni
Upumzike kidogo.
nipumzike kidogo.
So sasa hivi yenye tunaongea uliacha kubet kidogo?
Naendelea but sio sema ati niliacha.
Yeah.
Inalingana venye hizo wiki venye hizo mechi zitakuwa.
Yeah.
Ya, kuna mechi zenye naweza ona hivi siwezi acha, acha jaribu bahati yangu.
So siku hizi lakini sio sana, ni mara moja moja.
Si sana ya mara moja moja, but niko kwa game.
Kwa hii muda umekuwa ukibet, hii muda wa mwaka mmoja umesema umekuwa ukibet. Ni pesa ngapi ushaibet nayo mingi kwa bet moja hivi?
Kwa bet moja so tatu.
So tatu.
Yeah.
Alafu result yake ikakuwaje?
Ikaenda slow, siku win.
Au kuwin?
Yeah.
So ulikuwa umekaa so tatu unatarajia kaa nini hivi?
Kwanza ja ngiri mbao hapo na lakini sasa sikufanikiwa, so nikakuta itani disturb, itaniacha nitulie kiasi, tulize akili yangu, kama nitarudi tena upya nisiwe na pressure. Na ndio saa kama kutulia, lakini bado na continue tu.
So kama umesema pesa mingi ushaibet nayo ni 300, inamaanisha mara kwa mara unabet na kama shilingi ngapi hivi?
So nje ya pili kulingana na yenye napa for that time, so naekelea so mbili 50.
So moja. Na hii muda wote umekuwa ukibet, ni pesa ngapi ushaishinda mingi kwa bet moja maybe ukawin?
Yani sijaishinda Pesa nzuri vile, lakini ile tu ya ku maintain nini yangu, account yangu ya betting isikae, isiende flat. Naweza weka so mbili nikawin kama tenga na 600, nikatoa kama 600, ikabaki tenga ya kubalance ile account, so anytime nikitaka naweza bet, but sijaishinda pesa eti.
So wewe ya hujai shinda zaidi ya 1600 kwa hii mwaka mmoja yote umekuwa ukibet?
Nimeshinda tenga mbili, but ni hapo sijaipanda juu kulingana na vile mimi mwenyewe saa ingine huwaga napuuzia, acha hiyo. Hii sawa, acha niekelee.
Na ushai bet jackpot?
Jackpot, yep.
Eh?
Nishajaribu jackpot.
Mara ngapi hivi? Mara kadhaa?
Mara mbili.
Mara mbili.
Yep.
Uka
Kapata 9, kapata 11,
11 ilikuwa ya timu ngapi hiyo jackpot? Ilikuwa ile ya 17 ama ya 13?
17 Mega, 17.
17. Yeah. So ukapata 11, nyingine ukapata 9, uka give up nayo.
Nikaona acha na juu siku expect.
Yeah. Na kulingana na wewe, hii betting, hii muda yenye umekuwa ukibet, huwa unaona betting kama ni kitu poa ama ni kitu mbaya?
Siwezi sema ni mbaya na pia siwezi sema ni poa. Juu kwa nini inalingana pia zile risks we mwenyewe venye utajiwekea.
Yeah.
Utaamua hii acha ni bet, ama roho yangu imekataa, ni acha hii game za leo acha. Kwa hivyo si eti ni mbaya vile, juu sometimes huokolea, but sometimes sasa ni siwezi ipatia eti ni mbaya ama
Unasema sometimes huokolea na sometimes pia inakuangusha. Kuna siku maybe ulikuwa umewekelea bet, maybe unatarajia kitu fulani ama umetegea kitu sana na maybe haikuenda through. No.
yeah. Kwa siku hiyo tumeweka mechi kabet, ile kubet sasa tujue tunangoja game moja ambayo italeta mafanikio, but ikafail.
Yeah.
Sasa kakuwa na ile ai, hapana, juu ningekuwa na ile morale ningesema, lakini vile ilifail hata roho yangu yenyewe ikafail pia, ikakuwa na ile acha nitulize fikra, naweza weka vingine tena nitulize fikra zangu mwanzo.
Ulikuwa ni kama umepiga maybe ka budget fulani hivi, lakini unajua kuna ile matarajio ya betting.
Nilikuwa nishapiga tayari, najua baadaye nitapiga sherehe nini, lakini haikufaulu. Sasa ikabidi da, nikasikia yani uchungu, lakini ikakuwa sawa tu, ishakuwa sina otherwise, lazima nikubali matokeo na lazima go on, tuendelee na mambo.
Unabidi ukubali matokeo.
That's why hata
Ushaikuwa affectiwa na betting? Yaani ile unasikia maybe kama leo sijaekelea bet, nasikia tu siko sawa, lazima at least niekelee bet.
mi haijafikia hapo, juu waga na control, sitaki waga nikieka hii naona isipoenda through natulia.
Tuseme una bet kama mara ngapi hivi kwa wiki moja?
Kwa wiki moja na bet mara mbili, Saturday and Sunday, Saturday and Sunday.
Mara mbili. Au weekend peke yake?
Yep, weekend peke au hizo siku zingine ni rare sana, unless kuwe na mechi za utata ndo.
So wewe upitishi weekend. Na unaweza niambia maybe kwa hii muda umebet ni ubaya gani umeona kwa betting? Ubaya peke yake, sitaki sasa uzuri. Ubaya.
Ubaya kwa bet, yani sioni ubaya, ni ile tu we mwenyewe tu nafsi yako ndo ikuletee ile ubaya, lakini haina ubaya wowote ndugu yangu. Juu ni wewe mwenyewe akili yako ndo inafanya pale ka sasa we mwenyewe ile tu roho yako iwe guilty na ile guts kuwa ai, kwa nini game nimeikosa? Sasa itaanza kukuletea ile ama maybe ilikuwa pesa ya beshte yako ama pesa ya chama, umejaribu nayo utapata pesa nzuri ikaruka, so utabaki na ile
Yeah. Yeah. Umekuwa kwa madeni.
utakosa ile uchungu imeenda na umekopa, kuna ile yani una feel uncomfort. Sasa nasema hiyo ni ubaya, lakini
Na uzuri wake kidogo.
uzuri wake ni ikiingia, congratulations.
Yeah. Hiyo message inakufurahisha sana.
Na mabeshte yangu wa karibu sana.
Ukiamka upatane nayo.
Haya, congratulations, na najua alhamdulillah, nashukuru.
Alhamdulillah. Yeah.
Maana nafanya mambo yangu yenye ilikuwa kuna mahali nimeshikika maybe na nitatulia.
Yeah. Yeah. Ah, ni sawa sawa. By the way, nimeshukuru hiyo time yako ku take your time kukuja kwa hii show na nimeshukuru sana hiyo experience yako.
Yep.
By the way, nimeona hata mimi nimepitia hiyo experience. Mimi nimebet sana by the way.
Thank you so much kukuja kwa hii show. Na I hope next time pia nikikuhitaji uta come through. So poa, utembe fiti, nimeshukuru sana.
Asante.